Naitwa Juliana Nada.
Ehe.
Mtoto nilijifungulia Levolosi, nikapelekwa Mount Meru.
Ehe. Mhm.
Mtoto alikuwa hapumui. Baada ya muda wakaniambia mtoto amefariki.
Mhm.
Akaniambia kuna nesi alikuja akaniambia nipe kanga za huyo mtoto nimbadilishe hizi za huku, afu mtoto wako nitakuletea. Baadaye nesi akavunga, tumeenda kufuata mtoto tunaambiwa amepelekwa mochwari. Tumefika huku mochwari tunaambiwa tena turudi huko nani hospitali tukamcheki.
Wakati mtoto wako kwani ulimwacha kwenye hali gani? Alikuwa na shida gani mtoto?
Mtoto alikuwa anapumua lakini sio kwa kasi sana.
Na baada sasa ya kumchukua mtoto ulikuwa wapi?
Mtoto alikuwa amemweka chumba cha joto.
Mhm.
Baadaye wakaniita eti njoo mcheki mtoto. Nilivyoenda akaniambia mtoto wako ndo hivi ameshafariki.
Mhm.
Basi mi nikatoka nje. Huyo nesi akaniambiaje, tunaomba kanga tumbadilishe alafu mtoto wako tutakuletea. Mi nikawa nakaa nje nisubiri mtoto niletea, hawajaniletea. Baadaye kina mdogo wangu alivyokuja tukaenda kumcheki mtoto, tunaambiwa ameshapelekwa mochwari bila mimi hata kushirikishwa.
Sasa kilichojitokeza sasa ni nini?
Kilichotokeza ndio hivyo, wananiambia sijui amebadilishwa, sijui Juliana nani, Juliana nani.
Yaani hujui mtoto uliyemkuta mochari ni wa nani?
Ule niliyemkuta sasa hiyo ni walivyokuwa wananiambia amefariki ni wa kwangu.
Na mbona sasa nasema maiti imebadilishwa?
Sasa si huku wananionyesha tofauti, sio yule ambaye wa kwangu.
Ah, kwa hiyo uliyemkuta mochari ni tofauti.
Yule ni wa kwangu.
Ulimkuta mochwari ni huku
Nilimkuta kwenye chumba cha joto, wananiambia wa kwangu,
Mhm. Ni wa kwako. Na kweli ukahakikisha ni wa kwako?
wa kwangu.
Mhm.
Sasa nilivyofika huku, nilivyofika mochwari,
mochwari.
Baada ya kuambiwa sasa mtoto wako amekufa, eh?
nilivyokuja kucheki huku mochwari wananionyesha tofauti na huyo,
Na ukamwangalia mtoto sio wa kwako.
sio wa kwangu yule.
Kwa jina naitwa Bwana Gondwe.
Ehe.
Nikiwa nyumbani nikapeleka mtoto wa shemeji yangu. Sawa, alikuwa amejifungua Mount Meru.
Ehe.
Alikuwa na mke wangu. Baadaye nikapata taarifa. Wakasema mtoto sio riziki. Kufika hapa nikaenda kule Odini, wakasema mtoto yuko mochwari. Tumekuja mochwari, wakatuzuga wakasema mtoto yuko Odini. Tukaenda Odini wakasema mtoto yuko mochwari. Tukaja mochwari, wanatupa mtoto mwingine. Mwenye mtoto akamwambia mbona mtoto niozaa mimi sio huyu? Baadaye wakarudi watu wa mochwari, wakaenda kujifungia kitoto cha chumba cha watoto wenye wa joto ambao wa miezi 7 sijui pale. Kwa muda mrefu wanajiliana kule ndani. Mimi nikashtuka. Nikafungua mlango bila hata kuniita kule ndani. Nikakuta wamekaa na mmeweka kikao gani hapa? Nikakuta wana daftari ya huyu ni Juliana Nada, mtoto aliyochukuliwa. Kuna Juliana Nada na Juliet Msuya. Sasa Juliet Msuya amechukua mtoto ambao wa Juliana Nada, kwa tunafuata mtoto Merelani. Kwa muone kiboksi amebeba hapa, eti wanaenda Merelani kwenda kufukua maiti. Alafu ile maiti watuletee mimi.
Ili tukio lilitokea lini?
Ni leo mchana.
Na mtoto ameshazikwa huyo aliyepelekwa huko?
Wao yeye huyu Lasi alikuwa anaongea kwenye simu. Mimi nikauliza, hivi Lasi, kwa maana kila mteja mtu ambaye akaleta maiti hapo nakuwa na simu yake? Huyo mtu aliyochukua ambao unasema ndiye amechukua mtoto, wamebadilishana. Unapiga simu, mnawasiliana. Hiyo namba amekupaje kupaje? Anasema ni mteja wangu mara kwa maana kuja kuchukuaga maiti hapa.
Sasa wasiwasi wenu ni upi?
Kimeanza kututilia shaka. Huyo mtu kwa nini kutoka asubuhi naenda Odini, Odini naenda mochwari, mochwari naenda Odini, Odini naenda mochwari. Alafu dakika za majeruhi hizi wanasema tumefanya exchange hao watoto.
Na ni muda gani tangu umekaa hapa?
Kuanzia saa 7 niko hapa.
Kwa hiyo ili tukio kuanzia saa 7. Wewe una nini cha kuzungumza sasa?
Mimi walete huyo mtoto anaomsema mama yake athibitishe aseme ni mwenyewe ni
Nimepigiwa simu na mtoto wa dada yangu akaniambia kwamba mtoto tayari amefariki. Baada ya kuja Mount Meru tunafika tukaulizia manesi kuhusu mwili utaratibu, akatupa karatasi ambayo inatuongoza kuja mochwari. Tulipofika mochwari tumefika tukaonyeshwa miili ya marehemu. Katika kuonyeshwa katika ile miili hatujauona mwili wetu. Tukawauliza wakasema itakuwa haujaletwa huku. Baadaye tukawa tumerudi tena Odini. Kufika Odini tena wakaangalia kwa mara ya pili hawakufanikiwa kuona. Tukarudi tena mochwari. Tunafika mochwari wakakagua tena wakarudia mara mbili hatukufanikiwa kuona. Ikabidi tena turudi Odini. Tunafika odini tena wamekagua, ikasemekana kwamba mwili wetu umebadilishwa. Lakini pamoja na kwamba walidai kwamba manesi itakuwa wamekosea nguo katika kuwafunga wale watoto. Kwa hiyo ikasemekana nguo zile alifungwa Juliet, alafu katika mtoto wetu akawa amefungwa nguo za yule aliyefungwa Merelani. Lakini sasa katika kuiangalia miili ya marehemu pia haifanani na yule mtoto ambaye inasemekana nguo zimebadilishwa, na kama nguo zilibadilishwa basi mwili wetu ungebaki wa kwao, wa kwetu wakawa wamefanyaje, wamebeba. Au kama walisema kwamba nguo zimechanganywa, basi wangebeba mwili wetu, wa kwao wakawa wamebakiza. Sasa kama wamebakiza na wanadai kwamba eti tusubiri waende mochwari, waende nani Merelani wakafukue, waulete ule mwili tuuangalie kama ni wenyewe. Na sisi tutaaminije kama mtoto wetu kweli alifariki na kama walibeba akiwa mzima?
Sasa nyie lawama zenu ni zipi kwa hili ambalo limejitokeza?
Sisi lawama zetu, sisi tunachotaka tujue mtoto wetu yuko wapi, na kama ni uzembe tujue uzembe umefanyikia wapi, kwa sababu sisi hatuna imani tena kama mtoto amekufa. Je, kama mtoto walimchukua mzima wakatuletea mwili wa marehemu, tutaamini vipi sisi?
Unajua inapotokea mistake kama hiyo naumia. Hapo ukiangalia mapigo ya moyo yananigonga, utasema ni baba wa mtoto, kwa sababu huyo mtoto ni sawa na mtoto wangu. Hapo nimepata kwanza ufahamu, kwa sababu nimeshajua mtoto yuko amepelekwa wapi. Hiyo imeshanipa faraja.
Yaani huyu ambaye
Kitu kinachotakiwa, wamechukua wahawa Juliana wakaacha Julieta,
majina yanafanana.
Julieta na Juliana.
Ah.
Ila anasemaje huyu mama ni 00. Akamwambia sisi unajua kwetu tumetoka naye huko juu na kengine. Akajengea mtu alikuwa tumefungua kitenge tu tukafika.
Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo hawajamwangalia.
Na kujiangalia wakafunga.
Walimfunga moja kwa moja. Sasa wanachokisema sasa hivi wameshazika.
Walishazika, lakini sasa hizi kwa sababu tayari taarifa zimeshafika. Wanasema tunakuaga na mila, lazima tukae na wazee, nipe dakika 5. Nikamwambia bwana mimi nakuja na washa pikipiki tunakuja. Akamwambia subiri dakika 5. Tuwape njia, mtapita njia gani? Mje. Nikamwambia tunaletea mtoto wenu. Akamwambia je, tutamtambuaje wa kwetu? Nikamwambia si mamake si yuko? Akamwambia yuko nyumbani. Basi. Nikamwambia subiri dakika 5. Unasubiri dakika 5 fanyaje? Hii kitu inaniumiza ati.
Lakini sasa matukio yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara. Hata kuna siku tulikuja tukazungumza ya maswala.
Sikumbuki mara ya mwisho ni lini.
Sasa kwa baada ya dakika 5 unaenda na Mererani.
Yaani naenda mzee. Hata iliyo saa ngapi? Yaani takiwa nirudi mtoto.
Sasa wenye makosa ni manesi ama ni mochwari? Wewe si umeletewa tu mwili.
Kwa bahati mbaya au nzuri, huyo mtoto hajaingia mochwari. Huyo alienda kule.
Ah.
Wametoka kule juu moja kwa moja.
Wakaunganisha
Sasa kwenye box wamekuja na watoto walipofika hapo, kwa sababu si wamejua wametoka kule juu,
wawili. Wakabeba.
wameona jina J tu limeanza na J. Ingawa sikuwa nafikiri wakabeba.
Na zile stress zile.
Kumbe wamebeba Juliana baada ya Julieta. Sisi tumekuja na kitenge tukabeba hicho kitenge chetu kwa sababu tumetoka naye kule juu. Tukaondoka na mtoto wetu, tunajua ni mwenyewe.
Kwa hiyo basi manesi ndio amekosea kuchange nguo ya yule kamfunga wa huyu, ya huyu kamfunga kule, si ndivyo?
Kitu na sijui, siwezi nikaconfirm kwa sababu
Sasa maana hawa nao hawaamini kwamba huenda mtoto wao yuko hai, labda huenda wanawaza hivyo.
hawezi. Wanajua kwamba amekufa
Angekuwa yuko hai kwani angeambiwaje aje mtupata moto?
na kibali kimeandikwa kabisa.
Na kibali anacho amepewa.
Cha yeye kufa.
Cha mtoto kufa kipo.
Cha mtoto anacho.
Mimi naitwa Dr. Elias Mashala na ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya Mount Meru, na baada ya kupata taarifa hizi tuliamua kuja mapema kabisa kuona nini tunachoweza kukifanya, lakini kwanza tuwape pole familia zote hizi mbili kwa kupata msiba. Ni swala linalotia uchungu, na kiutaratibu sisi kama upande wa hospitali taratibu zote za kukabidhisha miili pindi tu mgonjwa anapofariki zifuatwe kama kawaida, na vitabu vyetu vyote vya uhakiki na sahihi na vibali vilitoka kama inavyotakiwa. Sasa nafikiri tu labda sehemu ambapo kulikuwa na gap ni hapa ambapo majina haya hawa marehemu wawili yalikuwa yanafanana na walibebwa katika kontena moja, katika chombo kimoja, na familia moja inaonekana ilikuwa ina haraka ya kutaka kuchukua mwili kwenda kuzika. Kwa nafikiri labda hapo ndo walitokea sitofahamu ambayo ikasababisha waweze kuchanganya miili, lakini tumeweza kufanya mawasiliano Na familia ambayo ilichukua mwili ambao sio wa kwao, na taratibu za kukabidhiana miili hii kutokana na familia zinazohusika tayari zinaendelea, na nafikiri hiki ni kitu ambacho kitaisha ndani ya muda mfupi tu ujao. Nafikiri kuna haja ya kusisitiza kwa watu ambao wanataka kuchukua miili yao kwenda kuzika kwamba lazima ipitie mochwari ili iweze kufanyiwa uhakiki na mambo ya registration na ili kuweza kuzuia vitu kama hivyo. Na kwa watoto wadogo kama hao chance ni ya kushindana ni kubwa, kwa sababu bado wanakuwa hawana majina, wanatumia majina ya mama zao, wanakuwa wanaitwa labda mtoto wa fulani, mtoto wa mama fulani kama ilivyo. Lakini pia sura inaweza kuwa ngumu kidogo kuweza kujitambua, na mara nyingi mama mwenyewe mwenye mtoto ndo anaweza akawa mtambuzi mzuri, na wakati mwingine wanatumia hata nguo ambazo wamefunika. Kwa hiyo nafikiri bado tunaendelea kuwahimiza wateja wetu kwamba pindi wanapopata matatizo ya msiba kama hivyo, wakubali miili ipitie mochwari, kwa sababu itaturahisishia sisi kuzuia vitu kama hivyo.
Lakini
Ya majina yanafanana, lakini ubini haufanani. Mmoja anaitwa Msuya, mwingine anaitwa Mada. Kwa hiyo unaweza kuona, lakini sasa unajua Bwana Kusaga, mtu anapokuwa na haraka anaweza akaangalia tu jina lile J Juliana akabeba, nafikiri vitu kama hivi. Alafu bado watu hao wanakuwa kwenye majonzi, wanakuwa kwenye tension ya kutaka kuona kwamba hivi vitu vina mwili wa marehemu unawekwa haraka. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kibinadamu zaidi. Ya, nafikiri kama kuna kipindi ambacho unatakiwa mtu uwe mtulivu zaidi ni unapokuwa unapata matatizo, kwa sababu ukipaniki utakuwa na stress, huwezi kufanya maamuzi sahihi. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba ushirikiano, unapokuwa na tatizo kama hilo, ushirikiane na watu husika ili tuweze kulisolve. Hospitali yetu iko wazi, uongozi uko wazi muda wowote kushirikiana na wananchi, kwa sababu hao ndio wadau wetu sisi, tupo kwa ajili yao.